Wazia Mwokozi ni mawazo mema.
Ndugu zangu ambao mnanifuatilia tena katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kwako kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki chema tena ambacho Mungu wetu ametuandalia, hasa hasa kwa neema aliyotupatia ya kutuamsha asubuhi tukiwa watu wenye afya na wenye uzima, na neema ya Mungu iko pamoja na sisi. Na hii ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameifanya, na ni maombi yetu ya kwamba ifanyike kuwa ni siku ya baraka, siku ambayo katika hiyo tunaona wema wa Mungu na uaminifu wa Mungu, siku ambayo tunaona baraka za Mungu. Na mimi nimeweza kuandaa ujumbe ambao tutakwenda kushirikiana pamoja katika hii siku njema ambayo Mungu ametupatia, na ninaomba ujiweke tayari na uwe tayari kupokea kile ambacho Mungu anacho asubuhi ya leo kwa ajili yetu. Na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgali. Naomba tuende katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4, tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6, na maandiko yanasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukaviminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, nao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Ujumbe nataka tushirikiane ndugu zangu katika siku hii ya leo asubuhi, unasema kwamba chombo kidogo kilichojaa ni kikubwa kuliko chombo kikubwa kitupu. Chombo kidogo kilichojaa ni kikubwa kuliko chombo kikubwa kitupu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Maisha haya ambayo tunayo, tunapata somo kubwa sana kwenye hii habari, na somo tunaweza kupata kwenye hii habari wala si somo moja tu, tunaweza kujifunza vitu vingi kwenye hii habari. Lakini leo nataka nifundishe jinsi ambavyo kuwa na kitu hata kama katika mazingira na macho ya kawaida unaweza maisha yako watu wasiyathamini sana, kwa sababu mwonekano wako wa nje hauwafanyi wavutiwe kukupa thamani, hauwafanyi wavutiwe kuona kama wewe na wewe pia unaweza kuwa wa msaada. Hata kama wana shida, wewe hawaoni kama ni miongoni mwa watu wanaweza kuwakimbilia, ni miongoni mwa watu wanaweza kutafutwa wasaidie, kwa sababu wanakusoma kwa mwonekano wa nje. Jambo hilo la mwonekano wa nje linawakilishwa na ule udogo wa chupa. Yule mwanamke alikuwa na shida, shida kubwa, na mimi naamini mmewe naye hata kama alikufa amekopa pesa, lakini alifanya vizuri kuacha angalau nyumbani kuna chupa na si tupu, ina mafuta na nahisi ilikuwa imejaa.
Anyway, tuchukulie ina mafuta, imejaa au haikujaa, hilo tusiliongelee, ingawa ninaamini ilikuwa imejaa mafuta. Lakini swala ni kwamba baba yule amefariki, alikuwa amekopa. Mama hajui namna ya kutatua tatizo hilo, kwa sababu mtumishi huyu wa Mungu inaonekana hakuwa na miliki vitu vingi, na kwa sababu hiyo alipokuwa amekufa ikawa vigumu mama yule aliyesalia, yaani mjane, kulipa deni. Na hakulipa deni si kwa sababu alikosa namna ya kulipa deni. Hakulipa deni kwa sababu alichonacho alikiita sio kitu. Na mimi najua kwa mwonekano wako wa nje, kama ile chupa ilivyoonekana na udogo wake, mwanamke yule akaita sio kitu. Ndivyo ambavyo unaweza kuwa umejaa hekima, lakini mwonekano wako ukakufanya watu wadhanie wewe si kitu, na hata wangekuhitaji, wahitaji msaada, wanadhani wa kumwendea sio wewe, maana hawaoni fedha kwako. Lakini njia inaweza kuwaongoza watu wakapata fedha unayo, lakini hiyo hawaioni, maana imejaa ndani mwako, haionekani kwenye mwonekano wako wa nje. Inawezekana umejaa neno la Mungu na hekima ya Roho Mtakatifu, lakini mwonekano wako wa nje hawafanyi watu waone unaweza, maana si miongoni mwa watu wenye majina makubwa. Wenye majina makubwa wakati mwingine hudhania kwamba wanaweza kumpa mwongozo mtu na maelekezo, kumbe saa ingine hata hawana, kwa sababu mwonekano wao wa nje ni mkubwa na ni wakubwa, lakini wamejaa nini? Ni swali kubwa sana. Nini kimo ndani? Mtu anaweza kuonekana mtu mwenye haiba kubwa, ana mvuto mkubwa katikati ya watu, anaweza kuonekana mtu wa maana sana, lakini nini kimejaa? Nini ambacho watu wanaweza wakanufaika kwacho kimejaa? Amejaa nini? Wengine wanaweza wakawa watupu na watu wakadhania ndio wamejaa, na wengine wanaweza kuwa ndio wamejaa halafu wakadhaniwa ndio watupu. Biblia ikaonyesha jinsi mama huyu hakuthamini kabisa chupa iliyojaa, chupa ambayo ina mafuta. Tena haikujaa tu kitu chochote, imejaa mafuta. Na mnajua ninyi mafuta ni nini? Mafuta ni lugha nyingine ya kibiblia ya kuwakilisha Roho Mtakatifu. Amejaa, imejaa. Angekuwa ni mtu tungesema amejaa Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye neema ya Mungu ni kubwa juu ya maisha yake kwa sababu ya kile kimo ndani yake. Mungu amewekeza hazina, kwa sababu kila mahali palipojaa Roho Mtakatifu, kila moyo wa mtu uliojaa Roho Mtakatifu vile vile umejaa hekima ya Mungu, haipingiki. Umejaa mapenzi ya Mungu, hilo halipingiki. Umejaa uwepo wa Mungu, hilo halipingiki. Lakini watu wakati mwingine hawaangalii hivyo. Kanisa la kwanza wakati likichagua viongozi wa mwanzo, mashemasi, waliambia kanisa wale viongozi, chagueni waliojaa Roho, chagueni waliojaa hekima, chagueni waliojaa matendo mema, wasio watupu. Maana kulikuwa na viongozi wa kabla yao ambao sijajua waliwekwa kwa utaratibu gani, walikuwa watupu, na ule utupu wao ulijaa upendeleo na ubaguzi, ulijaa kuleta migogoro badala ya kutatua migogoro ndani ya kanisa, ulileta manung'uniko badala ya kuleta amani.
Lakini hata katika miaka hii, iwe kwenye ulimwengu wa siasa, kwenye mashirika yetu na kwenye famili zetu na hata kwenye makanisa yetu, watu ambao wana mwonekano fulani, mara moja tunaweka kwenye wajibu fulani, tunawapa nafasi fulani. Kwenye siasa ndo wanapewa, huko kwenye jamii zingine wanapewa, hata kwenye makanisa ndo wanapewa. Na wakati mwingine wako waliojaa wenye kitu, wenye kitu wanaachwa, halafu wasio na kitu ndio wanasimama kwenye nafasi muhimu sana, ndio wanadhaniwa ndio wenye kitu, kumbe sio wenye kitu. Wenye kitu wameonekana kama ndio hawana kitu, halafu wasio na kitu ndio wanaonekana kama ndio wana kitu. Hiyo ni kosa dunia inafanya, na hilo ndio jambo nimeiweka dunia kwenye hali ya myumbo mkubwa kwenye makanisa, kuweka wasio na kitu kuwa ndio wanaowekwa mbele, wakidhaniwa wanaweza kujenga na kusaidia. Kumbe walio na kitu wameachwa na ndio wangejenga, wangesaidia. Wasio na kitu wamebakia kama ndio wana kitu. Hilo limekuwa tatizo kwa sababu ya kuangalia nje, na Mungu anaangalia kilichojaa ndani. Walipotafuta mfalme wa Israeli kule Bethlehemu, nabii pia na Samueli alitaka kufanya kosa hilo, akataka kuleta vyombo visivyo na kitu ndivyo aviteue kuwa wafalme, lakini aliye na kitu hakukumbukwa. Hata mzazi alipoambiwa alete watoto wake mbele ya nabii, mzazi naye hakukumbuka. Mwenye kitu akaachwa, wasio na kitu wakawakilishwa mbele ya nabii wapakwe mafuta. Hawana kitu, lakini ndio wakawasilishwa waletwe mbele ya nabii wawe umojawapo, ikiwezekana awe mfalme, lakini hana kitu. Ndani kutupu, nje amejaa, ndani mtupu. Yupo mwingine nje ni mdogo, lakini ndani amejaa, ndani ndiye amejaa. Nami nasema hivi, chochote ambacho ni kidogo kimejaa ni kikubwa kuliko kikubwa kitupu. Hilo ndio somo nabii alitaka kumfundisha yule mama. Nyakati zote asiamue mambo kwa mtazamo wa nje. Chupa anaishi nayo ni chupa yenye msaada, lakini ni ndogo, na ameipuza na naita sio kitu kwa sababu ya udogo wake. Nabii akamwambia una nini? Akasema sina kitu ila nina chupa ya mafuta. Sina kitu. Ile chupa ya mafuta kwa udogo wake inaitwa sina kitu, lakini imejaa. Nabii akamwambia okay, ngoja nikufundishe somo. Nenda kwa majirani uone wana nini wao, maana majirani unawazidi kikubwa, wao wamejaza vyombo vitupu, wewe una chombo kidogo kina mafuta, kimejaa, kina upako. Ni kadogo lakini kana upako, hakana jina kubwa, kanaitwa chupa lakini kana upako. Ni kadogo sana, kanaitwa chupa, lakini kamejaa roho. Jina la Yesu libarikiwe. Kamejaa upako wa Mungu, kamejaa neema ya Mungu, kana utere ndani, lakini ni kadogo. Kana utere mkubwa wa kimungu, kana hazina kubwa ya kimungu ndani, lakini ni kadogo. Hakana jina kubwa, hakana umaarufu mkubwa, lakini kamejaa vitu vya kimungu, kamejaa neema ya Mungu, kamejaa nguvu ya Mungu, lakini ni kadogo, hakana jina kubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Halafu wewe una appreciate majirani wana mavyombo makubwa wamejaza huko, matupu, hayana kitu. Wanaonyesha utajiri wa vyombo huko nje, wana utajiri wa vyombo. Wao wanadhani utajiri wa vyombo ndio kitu cha maana, kumbe cha maana ni kilichomo ndani ya vyombo. Cha maana sio ukubwa wa vyombo, cha maana ni kilichomo ndani ya hivyo vyombo.
Nabii akamwambia, huko nje wewe unadhani wewe ni maskini, huko nje kuna watu wanadhaniwa ndio matajiri. Nenda kwao uone, wamejaza vyombo vikubwa vingi, lakini ni vitupu. Wewe angalau una chombo kidogo kinaitwa chupa, lakini kimejaa mafuta. Huko hawana, ni vyombo vingi wamejaza huko, halafu vitupu. Sasa ngoja nikwambie, nikufundishe somo. Nenda kwa hao majirani zako unaodhani ndio wako salama, waambie wakupe hivyo vyombo vyao vitupu, uone kikubwa ni kipi. Ni hivyo vitupu vingi vikubwa, au ni hicho kidogo kilichojaa? Kipi kitakuwa kikubwa? Uthibitisho kwamba ni kikubwa ni kile chenye uwezo wa kukijaza chenzake, chenye uwezo wa kutoa kwa chenzake, chenzake kikapokea kutoka kwake. Hicho ndicho kikubwa, maana kina uwezo wa kukijaza kile kingine. Hiki kingine kikubwa kitupu hakina uwezo wa kujaza chochote, hakina uwezo wa kukijaza wa kukipa chochote chenzake, maana ndani hamna cha kutoa, hakina cha kutoa ndani. Kitagawa nini? Kitampa mwenzake nini? Chenyewe hakina cha kutoa. Lakini hakuna kuita kadogo kana mafuta kanaweza kugawia hivyo vingine vinavyodhaniwa ndivyo vingi na vitupu. Nenda ukaviazime uone kwamba ulikuwa wewe ndio ulikuwa na kikubwa. Wewe uliyedhani hicho si kitu, wewe ndio ulikuwa na kikubwa, unawazidi majirani zako waliokuwa na vikubwa vingi vitupu. Alipoenda wakamletea watoto wake vile vyombo vingi, si vichache, vitupu. Akaanza kumimina kutoka kwenye chupa yake ndogo iliyoitwa sio kitu, aliyokuwa anateseka huku anayo. Mungu atujalie kupata ufahamu wa kuelewa kitu kiko wapi na au kutafuta tujae kitu. Tafuta uwe na kitu, usikimbilie kwanza kutafuta jina kubwa, umaarufu mkubwa, kujulikana sana, kuwa mtu wa jina. Usikimbilie hayo, tafuta ujae kitu. Tafuta Mungu akujaze. Tafuta Mungu akupe vitu vya ndani vya kimungu, akupe thamani ya ndani, uwe na kitu cha kutoa kilichomo ndani yako. Tafuta hilo, utakuwa mkubwa kuliko hao unaodhania ndio wakubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Mama yule akamimina, cha kwanza kikajaa, kashangaa, nichodhani ni kidogo kimejaza kingine. Leta kingine, wakaleta, akamimina kikaja. Ah, nilidhani ni kidogo na hiki tena kimekijaza. Akaletewa, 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 vikajaa, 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 vikajaa. Alipomaliza vyote vilivyoletwa, vyote vimejaa mafuta, na chupa yake bado ina mafuta. Mafuta, chupa ikaacha kutoa mafuta, mafuta yake ikabaki nayo na bado imegawia na vingine. Mungu akupe neema ya kuwa na vitu vya ndani. Unaweza kugawia wengine vitu vya ndani, vitu vya thamani vya ndani, vitu vya kimungu vya ndani, vitu ambavyo ni vya baraka vya ndani, na wewe huishiwi. Wewe bado umejaa na unajaza na wengine. Ndicho Mungu anachokiongea, ndicho nabii alitaka kumfundisha huyo mwanamke kwamba kidogo ambacho si kitupu ni kikubwa kuliko kikubwa ambacho ni kitupu. Mkubwa mtupu ni mdogo kuliko mdogo aliyejaa. Mungu akubariki asubuhi ya leo, akuhekimishe katika jambo hili, katika jina la Yesu. Baba uliye mwema na mwaminifu, naomba nikushukuru kwa wote walionifuatilia. Najua unajenga ndani mwao shauku ya kutafuta kuondoa utupu ndani mwao. Wawe watu wa msaada, wawe watu wanaweza kutajirisha wengi kwa vitu vya hazina vya kimungu vya ndani, wala si vya mwonekano wa nje, Ili kwamba walete utajiri wa kweli katika maisha ya wengine wote, katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo.